Mimi nimekuja hapa kukufuata wewe. Si leo walipwa? Sema ni leo ama ni kesho?
Si kesho walipo. Ah, popote. Wajua wewe.
Niambie ni kesho ama ni leo?
Ah, ni kesho. Kesho na jioni.
Ni kesho eh? Sikiza. Ukitaka usalama wako, ile story siliki. Mshahara wote hapa. Umenisikia?
Nikupe wewe.
Mshahara wo unipe mimi.
Ah,
Na kama waona hivyo unavyoongea mimi sivyo, usinipe hata shilingi. Na kilipua hapa na Vincent akijua hii story. Alafu mimi ndo nilifanya mpango mpaka ukaja hapa, ukasaidiwa mwenyewe, ulikuwa pata shilingi 2 hivyo wajiringa ringa, sasa wapata mshahara wa maana, alafu ile story uliyoifanya hapa, usinipe huo mshahara uangalie kazi.
Felista nawe. Mimi nilikuwa hata sikuamaanisha. Nilikuwa nafaulu yule Vero awe na raha tu peke yake.
Ehe, kwa hivyo amridhisha Vero, lakini kijana wenyewe auawe.
Unaona? La, sikuwawa.
Ni nini?
Namridhisha tu Vero, lakini ilikuwa ni matani tupiga tu pale.
Ehe, umenisikia vile nimekwambia eh? Mshahara wote.
Ah, si mtapata nini?
Waniuliza mimi nitabaki na nini? Ulivyokuwa ukitaka kumuua, ulikuwa unafikiria akifa huyo utalipwa na nani?
Angalia Felista, sikiza Felista bwana, sikiza Felista. Matani huwa ni matani. Sawa.
Kuua pia imekuwa matani.
Lakini hatukuwa maanisha.
Paris, Paris, tafadhali nisikize hao ambao nataka nikwambie. Wajua wewe wanitesa sasa. Hata kama nimefanya makosa, najua ni hata mimi mwenyewe na regret. Lakini najuta kwa sababu niliyafanya kweli, lakini sasa naona kwa nini ni shetani tu alinidanganya. Sasa kwa nini usiniache jamani huru? Unanitesa.
Nakutesa. Wewe muuaji leo unajua wateseka.
Ni pepo tu alinidanganya. Najuta kwa nini nilikuwa nimefika mbali namna hiyo.
Haya, nikusikilize, una lipi leo?
Nakwambia unisamehe, wachana na kunitumia vile unavyonitumia.
Mimi nakutumia.
Wanitumia kwa sababu hata nguo hizi mimi za kunitilia jikoni kweli.
Wakati ukifanya hicho kitendo ulikuwa unatarajia nini?
Nimekwambia nisamehe.
Sasa wacha mimi niingie ndani hapa nikamwelezee Vincent. Ndio utajua ujue.
Ah, please, njoo basi, njoo, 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 njoo.
Ni nini?
Njoo, njoo tuongee, njoo, njoo. Njoo tuongee. Ah, nitakupa nusu basi.
Hapana. Nataka mshahara wote. Kama ukitaka usalama wako, unipe mshahara wote kesho. Ukipewa tu pa wanibamiza.
Kwenda patani mimi, ndapata nini?
Hiyo ni shida yako. Alikwambia upange hiyo njama ya kuua ni nani?
Sijapanga njama mimi.
Mimi nilikusikia na masikio yangu na nikakuona na macho yangu.
Alikuja niongelesha hakupa sito tu kupanga, aliniongelesha tu kupanga.
Ukakubali eh?
Si nilikumridhisha ba.
Ulimridhisha. Na mimi pia nataka huo mshahara wote kwa usalama wako.
Basi.
La sivyo kitanuka.
Sikiza, sikiza Felista, sikiza. Usisahau kwamba wewe ni mama mtoto wangu. Tafadhali.
Usiniambie mama wa mtoto.
Nitakupatia nusu na mimi ile nusu.
Ulivyokuwa ukipanga hiyo njama mimi nilikuweko.
Ile nusu alafu ile nyingine mimi nijisaidie.
We, nataka pesa hapa mkononi kesho. Pesa yo. Na kama haiwezekani, wacha niingie ndani. Ndio utajua ujue. Umenielewa?
Sawa sawa. Mimi kesho jioni nikilipwa nitakuangalia. Ukiona natoka hivi nje utanifuata.
Nikufuate. Sawa sawa, weka tano.
Sawa. Ah, lakini bwana umenizulumu nawe, umenizulumu.
Weka tano. Mwanaume ni wewe. Mimi sasa ukinipa huo mshahara wote, nafinya baba, nafinya. Sifanyi kwi, nafinya.
Sasa mimi
Basi mimi na afadhali, mimi basi na heri tena kubwa, nimekuhukumia jikoni. Je, wenyewe wangejua, je, ningemwambia mama? Sasa ingekuwa jela wewe. Tena umehukumiwa kifo kabisa, ungenyongwa.
Ndio nimekwambia, nimetangulia kukwambia nisamehe. Ni shetani tu alinidanganya.
Rudi huko jikoni ukatumikie kifungo chako mama. Sawa?
Lakini unavyofanya si vyema. Si vyema hata kidogo.
Kama si vyema basi niende nimwambie mama mimi.
Sijakwambia umwambie mama. Nimekwambia tu nakuomba msamaha.
Leo wajifanya na roho ya huruma. Leo umekuwa mama kanisa na kuona. Rudi jikoni. Mimi sitaki kelele. Na kama unataka kwenda uzia jela huko, nikamwambie mama mimi.
Nikwambia yaache. Basi nitaendelea kufanya kazi. Ndio wana umeisha wewe. Nitaendelea kufanya hizo kazi.
Sasa hapo umeongea, enda jikoni uendelee kusafisha huko na kupika. Wewe wafikiri kesi ya uuaji ni rahisi? Na kuonea huruma nakwambia ingia jikoni, unalalamika hapa eti nakutesa. Nakutesa nini?
Hilo ni jamaa la kufagia na vitu. Mimi nakasirika. Mimi nakaa inataa mimi. Mbona jamaa inakasirika? Kwani itakuwa hainioni hapa hivi? Shit. Hiyo surua. Sasa nakasirikia nani? Ah, kwani haijaniona ama? Sasa nimevaa nguo yenye inakuwa ndani. Hainioni? Hebu haijakula. Wah, maisha ni mteremko kweli. Ikianza kupanda inakasirika. Ikiteremka inacheka. Kwani jamaa inaniona?
Vipi Ngala, niambie, unaendeleaje?
Mimi nashukuru Mungu kwa kweli naendelea vizuri. Mungu anasaidia.
Maisha yanakupelekaje tangu anze kutuletea mboga hapa? Unaona pengine unasaidika ama unadhulumika ama vipi?
Kusema kweli, nikiapa nikisema naleta mboga, basi huwa niseme ndio nimesaidika, kwa sababu customer wakiwa wengi zaidi, ama nikipata customer kama nyinyi ambao kila siku nitakuwa nikiwaletea, basi mambo yanakuwa vizuri zaidi.
Kwa hivyo family inasaidika kwa ufupi.
Eh, family inasaidika japo si sana vile, lakini pia ni kushukuru Mungu kwa kile kichache ambacho nachopata. Ni Mungu riziki amenipa, kwa hivyo sina budi kushukuru.
Umeoa?
Yes.
Una mke?
Yeah.
Na watoto wangapi?
Kwa sasa niko na mtoto mmoja.
Ah, hiyo basi ni family mpya kabisa hiyo.
Mungu amenibariki. Eh, nimeoa na Mungu amenibariki na mtoto mmoja wa kike.
Wow.
Yeah.
Unasema nyumbani ni wapi vile?
Mimi nyumbani ni Kilifi.
Kilifi kwa Ndomo kwa Ndomo ni wapi? Kilifi kweli ni Malindi kwa Ndomo.
Mimi nyumbani ni Kilifi pale, Kilifi Kakanjuni, pale ndo nyumbani.
Kilifi wapi? Hojo. Kakanjuni. Huko sikujui, nakusikia tu lakini sijawahi fika huko, lakini vile tushajuana, I'm sure tu nitakujua.
Basi fanya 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 utembee, naweza enda kutembeza huko, ni nyumbani kule, hata kuna shida. Kule ni mahali kuzuri ajabu,
Si kuku wako, kuku wako lakini.
acha kupata mbuzi.
Wewe. Mbona inakaa inakasirika hivi? Sasa mbona inakasirika hivi napita hapa hainioni, hata mimi nimevaa nguo ya damu. Kwani haijakula?
Aje.
Hata sio hivyo.
Sasa nini mbaya?
Kuna mwanamke aliingia hapa.
Kama ni mambo ya wanawake, acha nikupe ka kitu mwanzo upate nguvu ya kuongea. Hebu kamata hii.
Hero,
Aye.
ninachopitia mimi
Napitia nini?
ni Mungu tu asaidie pale nifikia
Yesu. Mungu asaidie.
kabisa.
Kwani nini na shida?
Hata nikwambia hautaweza kunisaidia lolote, kwa hivyo wataacha tu, lakini Mungu peke yake ataweza kusaidia.
Cha mambo zako wewe. Sasa inakuja nasema Mungu atasaidia, mimi niko kwa geti siwezi kusaidia. Mbona sikuelewi?
Hapa kuna mtu aliyekuja
Eh?
amekuwa kama kidonda,
Mtu inawezaje kuwa kidonda?
anauma uma tu, asipopanda anapenda kuuma uma tu, kuuma uma.
Acha kunichanganya, acha kunipata kwa kichwa. Mtu anawezaje kuwa kidonda na mtu si ni mtu?
Yaani kama wewe kazi ambayo si yako, lakini upende kula pale, ukale pale, ukale pale, huyo mtu yuko hivyo hivyo kabisa.
Eh? Eh. Sasa huyo mtu inakwanga wapi?
Yuko hapa ndani.
Sasa hapo kuna mtu akula mtu kweli?
Iko.
Eh.
Hero,
Aiye.
wewe fuata ukaa, ninachopitia mimi hukiwezi, wacha tu.
Sasa mimi nataka akusaidie, unasema sitawezi.
Ngala. Kumbe masifa hivyo.
Sina sifa, sina sifa, ni kusema kweli tu yani.
Eh, okay.
Mtu wafugaji, mtu wafugaji.
Ah, vizuri.
Ukikosa kuku utapata mbuzi.
Na ndoa inakupelekaje sofa?
Ndoa kulingana na biashara, japo napata, lakini najua ndoa pia nao nataka
Sasa Ngala, acha nikukatishe. Ndoa na biashara ni wapi na wapi?
lakini unajua ukishaoa wewe umeingia kwenye ndoa na ndoa majukumu sasa.
Mm. Majukumu. Mhm. Mm.
Sasa majukumu nataka uwe na una kazi ambayo ina kipato cha hadi kidogo,
Mm. Okay.
lakini ukilinganisha na kazi yangu, japo napata nashukuru, lakini si kwamba kinaweza kukimu mahitaji yote.
Okay. Na mke wako anaichukuliaje hii kazi? Anaipenda kweli? Anaridhika yani?
Siwezi jua kwa kweli siwezi jua, lakini unajua kuridhika ni mimi. Kama mimi nakuwa napata kipato kizuri, basi pia yeye naye atakuwa anaridhika.
So in short she's comfortable.
Siwezi jua kwa upande wake, kwa sababu hata kama nazungumza, lakini kile kidogo nachompelekea sijamsikia akilalamika mimi, lakini mwenyewe najiona siko sawa kabisa na hii kazi.
Kwani huwa hamzungumzi wewe ukoje wewe Ngala lakini? Okay.
Nikipata kazi nyingine nzuri zaidi itakuwa bora.
Si unasema uko sawa na sasa tena huko sawa tena. Hebu get straight. Come straight, come straight. I want to understand you more.
Wewe umeniuliza biashara inanipelekeshaje, sio kuniuliza mambo ya nyumbani.
Hapana. Aha. Ah.
Unajua mambo ya nyumbani na biashara ni tofauti.
Ndio, lakini umesema unaridhika kwa sababu familia yako inaridhika. Sasa unajua hapo kidogo umenichanganya Ngala, sikuelewi.
Hivi we mama, ni kitu gani chenye unatafuta kwangu yani? Kwa sababu mimi hata nikiangalia si ni juzi tu.
Sikiza wewe nikwambie. Ni juzi lakini nimepata dharura, nataka shilingi 50,000 unipe.
Sasa we shilingi 50,000 na wewe unajua tayari ni juzi yenye ulichukua ile mpango.
Ni kweli lakini nimepatwa na dharura na uchumi ni mbaya saa hii unaelewa.
Sasa hii tena umekuja tena, eh? Ah.
Mimi sina kitu.
Sasa sikiza nikwambie bwana, hali wewe unajua vile ambavyo hali ni ngumu. Mimi saa hii sina eni hapa, unasikia?
Mwambie mamako, mamako ana pesa, huu mji una pesa.
Sina pesa yoyote.
Kwa hivyo mwambie mamako.
Ukinitajia mamangu, hiyo akaunti ya mamangu unaijua wewe. Mimi nakwambia mimi na wewe na history yangu mimi na wewe. Nimekwambia kitu ya kwanza, nilikwambia ile siku, sitaki mama ajue. Unasikia?
Kama hutaki mamako ajue, basi fanya mambo.
Sasa ndio nimekwambia saa hii tayari sina pesa.
Mimi hapa siondoki bila pesa.
Sasa tufanye hivi, sawa? Mimi pesa niko nayo ama vipi? Lakini wewe nenda, alafu nitakutumania kwa M-Pesa.
He, mimi ni mjinga kiasi gani?
Ni sawa?
Mimi niondoke hapa bila pesa? Siondoki.
Yaani wewe mbona unakishiba lakini wewe?
Siondoki.
Kwani mimi nimekwambia kwamba sina?
Kama hutaki mimi naenda kukimwaga.
Mimi nimekwambia pesa niko nayo.
Mawili, unipe pesa ninyamaze.
Pesa niko nayo lakini nitakutumania kwa M-Pesa.
Huna pesa naenda kimwaga kule, naenda kupasua.
Shida iko wapi? Wewe jikate, mimi nitakutumania pesa, shida iko wapi?
Sitaki kuambiwa nitatumaniwa, mimi si mjinga. Mimi nitumanie hapa hapa.
Halafu angalia, jaribu kuongea, hujui kwamba unajua unaongea na nani? Mbona unaanza kutumia matamshi ambayo hayaeleweki?
Naongea na nani?
Mimi pesa nitakutumania, nimekwambia nitakutumania.
Sikiza nikwambie, mimi sitaki kujua, mimi sitaki kujua nitumanie saa hii. Kama hutaki mimi nikipasua.
Mwanamke lakini mbona unakuwa namna hiyo? Yaani unakosa kabisa yani, kwa hivyo uaminifu wangu mimi na wewe hakuna.
Eh, ndio manake.
Ha?
Ah, mimi sitaki uaminifu, uaminifu wa nini?
Nakwambia fanya mambo.
Kwani ukienda ukijikata pesa si nitakutumania kwa simu, si ni namba kwa namba yako, shida iko wapi?
Sikiza nikwambie, mimi si mjinga kiasi, si mjinga kiasi vile unanichukulia mimi. Leo nitumanie pesa nione ndo niondoke.
We, kwani huoni watu hapa? Hunioni? Ni kivulivuli unapita tu.
Una shida gani kwani wewe?
Usiseme na shida gani? Kwani kinachoendelea hujui? Alafu ona. Mbona unakaa kama ni sikuelewi siku hizi. Nini mbaya? Maana ulikuja hapa alafu yani nashindwa kukuelewa.
Pengine kishipa kama wewe. Weka namba yako hapa. Shika simu, weka namba yako.
Eh, hayo ndo maneno basi.
Lakini hautakikani kuwe namna hiyo bwana. Kwani shida iko wapi? Kwani mimi
Ah, shida iko wapi nini? Mimi sitaki maneno mengi, nipe niondoke.
sio namna hiyo bwana. Tunapokuwa tunaongea kitu tunaongea kitu kama watu wazima.
Ah, sitaki kujua.
Alafu songea nikwambie kitu. Ona. Nakutaka mimi. Acha ukasirike, sasa unakasirika nini? Uonaje mwenyewe ukiwa na mtu kama mimi? Eh? Ulikuja unipata hapa alafu nikamba yani unaelewa sana kuniliko. Mbona? Ha?
Sasa yananihusu mimi haya?
Sio tena kuhusu, tulia wewe mtoto wa kike bana. Unasikia? Unanisikia lakini?